Maradhi yetu si nani awe nani, nani awepo wapi. Maradhi yetu ni maendeleo. Arusha nimezoea kuwaambia baadhi ya rafiki zangu wako hapa, nawaambia kwamba msikiti hawezi kuubeba mtu akaupeleka nyumbani, wala hawezi kumzuia mtu mwingine kuswali. Swala madhali ipo, majlisi ipo, sijui dua ipo, kilichobaki ni nini? Maendeleo yetu. Hilo ndio ambalo hatuna. Ikiwa mtu atatumia misingi ya batil katika mapambano, ikiwa mtu atatumia misingi isiyokuwa ya akhlaqi katika mapambano na mwenzake, hata kama atafikia malengo, malengo yale yatakuwa for sometimes, kwa kipindi kifupi tu. Lakini ikiwa tunatofautiana kimtazamo, lakini kila mmoja akawa na nidhamu ya kimaadili, hasemi uongo, hatibui fitina za uongo, hachochei chochote, bali mimi siamini hilo, si mtizamo sawa huo, na mwenzako anasema na mimi siamini lako, si mtizamo sawa. Lakini wote tukatumia njia za kimaadili katika mapambano, au tuseme katika mvutano au katika mzozo. Alhaqu la yufarriq yajma walbatil yufarriq. Lazima kutumia njia za haki kutakusanya, kuna mahala utafika. Lakini tatizo letu na za batil tunazitumia mashia, njia za batil katika kuvutana kwao. Kwani tofauti ya Muawiya na Imam Ali katika mapambano ilikuwa nini? Ni kwamba Imam Ali alifuata principle za akhlaqi na maadili. Muawiya katika mapambano hakufuata. Na Imam Ali akasema wama Muawiya bi adha minni, si mwerevu kuliko mimi. Lakini anafanya maovu, achagui mbinu ya kupambana. Angechagua wangekutana mahala na Imam Ali na mzozo ungekwisha. Kwa sababu haki la yufarriq yajma. Ukitaka kujenga watu kwa misingi ya batil, kwa misingi ya batil, na kujenga support kwa misingi ya batil, yoyote yule katika sisi, ujue kwamba utashinda kwa muda mfupi tu. Ule ushindi haudumu. Unajenga hadhara kabeiti la ankabut, wa inna awhana albuyut la baitul ankabut almabniyu ala albatil la yadum. Fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard. Povu lile kwenye maji ya mafuriko linakwenda linapotea, yale yenye kunufaisha watu yatabaki katika ardhi. Namalizia kwa moja katika maneno mazuri ya Said Hadi al-Mudarris hafidhahullah, anasema alhaqu, haki, batil, anasema batil hata kama ikitengeneza empire, himaya, itaanguka tu, haitodumu. Na batil hata kama itakanyagwa katika nyayo za farasi itasimama siku moja. Alhaq, naam, itasimama siku moja. Sasa sisi wafuasi wa Ahlul Bait, sisemi Tanzania, nenda Iraq, hatufichani. Matatizo makubwa makubwa kila mahala, ndugu zangu, sisi kila mahala. Na inafikia mahala kafa mtu, wengine wanazuia asizikiwe mahali fulani, karibu na markali fulani. Hawa si wale hawa si kina fulani. Sidhani kama ndio ushia wa Ahlul Bait. Nadhani turudi nyuma tufahamu kwamba Muawiya na Yazid kwa upande mmoja, Imam Hasan na Imam Hussein na Imam Ali wamepambana, lakini nahnu naishu fi alam haithu la Muawiya wala Ali qad matu walam yabqa illa a'maluhum. Na sisi ndivyo itakavyokuwa. In hiya illa ayyam nahnu nurma fi safahati at-tarikh, na kitakachobaki ni zile amali tulizoziandaa. Nas'alu llaha al-auna wat-tawfiqa lima Yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟